Yo, mambo vipi mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi cha One Point, na kama kawaida tunakutana katika kipindi hichi tukipeana dakika 5 tu kwako na mimi, tukipeana mastori makubwa kutoka kwa wasanii wakubwa ambao wameshafanya vitu vingi katika industry hii ya music. Na leo tupo na Mshamba Bisho, mtoto kutoka Rufiji ambaye anapatikana maeneo ya Kinondoni. Atuambie vipi imekaaje mwaka huu wa 2020, ameachia kitu ambacho kinaitwa Tetesi. Vipi katika jamii wamekizungumziaje? Yani katika jamii kuna stori za chini chini, atuambiaje yeye amezipokeaje na inakuwaje? Karibu sana.
Au wahame mjini warudi kwa wazazi wao. Kitio mari jogo wapandi mtungi. Hizo tetesi tu.
Yo, ni aje babu?
Bwana safi, ishu vipi mzee baba?
Eh bwana,
Niambie mzee.
safi sana. Karibu katika kipindi chetu cha One Point.
Bwana nimekaribia baba.
Ndio babu, una kitu ambacho kinaitwa Tetesi mtaani huko, vipi kimekaaje?
Tetesi ndo tetesi kama unavyosikia tetesi, tetesi ndo tetesi.
Ndio, na tetesi imeenda babu.
Nashukuru Mungu tetesi imeenda, napokea simu nyingi sana. YouTube inakimbia kimtindo. Mastori ya mtaani kama mwenyewe unavyosikia mpaka wananitafuta kwa sababu kutokana mwenyewe umesikia vitu mtaani ndio maana umenitafuta.
Na tetesi kama tetesi kidogo imezua gumzo huko mtaani mtaani, tunasikia story kwamba sasa hivi yani sasa tetesi zimekuwa yani sio tetesi sasa, yani watu wamechukua reality. Wewe unaipokea?
Mtu anapochukua reality katika swala la tetesi huyo atakuwa yuko sawa. Mimi nimezungumzia tetesi. Sasa sio kwenye upande gani labda watu wanachukua reality labda umewasikia.
Kwa sababu kama pale kuna mstari umegusia pale kwamba kama Sholo Mwamba kafanana na mbuzi, vipi pale?
Sholo kafanana na mbuzi.
Ni tetesi.
Tetesi kabisa.
Yeah, tetesi.
Je, Dudu Baya amegombania bwana sijui na Mr Nice?
Tetesi.
Ni tetesi zile.
Yeah.
Maana una uhakika.
Ni tetesi.
Na
Nimeuliza wananchi. Au sio, nimewaambia kwamba vitu vinavyosikika na nini ni tetesi kwa sababu katika jamii yetu kila siku vitu vinaongelewa, sio ugomvi wa nani na nani, sio unahusu nini, sio hivi na hivi, nani kafanya hivi na nini. Ni tetesi, lakini hakuna mtu ambaye ana uhakika. Ukimwita wewe nipe ushahidi wa hili swala, hana. Kwa hiyo ni tetesi. Kwa hiyo nimekuja kuweka sawa kwamba wanavyosikia hivyo vitu ni tetesi, sio kweli.
Kwa hiyo wadau wako kwamba ambao na wadau wako kiujumla na watu ambao unafanya nao kazi waelewe kwamba hizi ni tetesi na si kingine.
Hizi ni tetesi tu.
Sasa na vipi labda hii 2020 kuna kingine ambacho una release?
Bwana 2020 na audio ya Fundi, pia na audio ya Nielewe. Audio ya Fundi tayari nishaiachia, bado video, lakini Nielewe pia sijaiachia audio wala video, ila zote zitafukuzana hivi.
Kwa hiyo 2020 wadau wako wajipange wasubirie vitu vikali.
Ni vitu vikali, yaani haina kupoa.
Sasa yani haupoi mzee baba.
Yeah, sipoi tena. Nimesemwa sana na mashabiki zangu kwamba nasikilizia sana, kwa hiyo inabidi niache ule mtindo wa kusikilizia.
Sasa hivi unakuja na moto kama wote.
Yaani jiwe juu ya jiwe.
Sasa. Yo, sasa Baba Kash wanakupataje wadau wako?
Bwana mimi napatikana Instagram Baba Kash, Facebook Baba Kash, YouTube Baba Kash. Kwa hiyo naomba sana mashabiki zangu wanifollow Instagram kama Baba Kash, na pia wa subscribe sana channel yangu ya YouTube ambayo inaenda kwa jina la Baba Kash pia, ili kuona vitu vingi ambavyo nafanya.
Vipi namba ya simu uweze ukapata?
Namba ya simu bwana, waje DM tu katika Instagram tutaonana.
Ya, basi hayo ni machache kutoka kwa Baba Kash. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment katika YouTube yetu channel ambayo kipindi ni One Point. Hapa hapa ujipatie mastori mengi zaidi na ujue wasanii wako au masuperstar wako sasa hivi wanafanya nini. Pamoja sana.